Mwende mkatekeleze majukumu yenu vizuri. Jiepusheni na vishawishi mbalimbali vinavyoweza kulitia doa jeshi la polisi na nchi yetu. Askari ni kioo cha jamii. Kwa hivyo, mkiwa kazini na ndani ya jamii, askari polisi awe ni mfano wa tabia njema na katika kutii sheria za nchi. Mkatekeleze majukumu yenu kwa kuzingatia maadili ya kazi hii, ikiwa ni pamoja na udhibiti wa siri na uadilifu. Serikali zetu zote mbili zimekuwa zikitoa mafunzo kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika ngazi mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji na uhalisia wa hali ya amani na usalama katika ngazi ya taifa na kimataifa. Changamoto za kiusalama zinaendelea kuwepo ndani na nje ya nchi. Katika nchi kadhaa kunaendelea kuwepo vita vya wenyewe kwa wenyewe, kuongezeka vitendo vya kigaidi, matumizi ya silaha, usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya, utakatishaji fedha na matukio mengine mengi ya kiuhalifu na kijinai yenye kuhatarisha amani ya dunia. Kwa hivyo, wito wangu kwa wahitimu, nendeni mkaongeze kasi katika jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zetu zote mbili katika kupambana na changamoto zilizopo ambazo zisiposhughulikiwa ipasavyo zinaweza kuhatarisha hali ya amani iliyopo nchini.
Wahitimu wote kwa vyuo vyetu vyote, cha Zanzibar, cha Kidatu, cha Moshi, jumla yao ni 6521. Hawa ndio wanaohitimu katika vyuo hivi, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wewe umekuwa sehemu ya kuhitimisha katika hichi chuo cha Kidatu.
Mwelekeo wa jeshi letu kwa sasa ni kuvifanya vyuo vyetu hivi vya polisi kuwa vyuo vyenye vinavyotoa taaluma ya kisasa ya jeshi la polisi. Kama tunavyofahamu sote, jeshi la polisi au kazi ya polisi ni taaluma ambayo inahitaji mafunzo ya kutosha kwenye fani ya shughuli za polisi ili kuweza kutoa huduma zilizo bora.